Awali ya yote niusie nafsi yangu mimi msemaji, pamoja na kuwahusia ndugu zangu katika imani, katika jambo kubwa nalo si jingine ni la kumcha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, haki ya kumcha. Ndugu zangu katika imani, tuko ndani ya siku ya 19 ya mwezi Safar mwaka 1444 Hijiria, ikiwa ni sawasawa na siku ya 16 ya mwezi wa 9 ya mwaka 2022 Miladia. Ndugu zangu katika imani, baadhi ya Waislamu ukiwauliza kwa nini hawafanyi ibada ya swala, majibu ambayo yanapatikana ni kwamba nimeacha siku nyingi kuswali, lakini vile vile nimemuasi sana Mwenyezi Mungu, hivyo siwezi kufanya ibada, nitakuwa sifanyi lolote lile. Lakini vile vile na ibada zingine ikiwemo ibada ya sadaka, ibada ya funga na ibada zingine, ukiwauliza Waislamu baadhi yao majibu huwa ni haya kwamba nimemuasi Mwenyezi Mungu sana, hivyo siwezi kufanya ibada, nitakuwa ninatwanga maji kwenye kinu, takuwa sifanyi lolote. Sasa nikaonelea hutuba ya leo tukumbushane kwa uchache juu ya toba. Wanazuoni wanasema ya kwamba toba ziko za namna mbili. Toba ya kwanza ni ile ambayo makosa yake yamefungamana baina ya mja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini toba nyingine ni ile ambayo kosa lake limefungamana baina ya mja na mja kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hii toba ya kwanza baina ya mja na Mwenyezi Mungu, hii inakuwa ina masharti matatu. Sharti la kwanza ni kuacha kosa lile ambalo ulikuwa unakilifanya, lakini vile vile kujutia kufanya kosa lile, na tatu kuweka azma ya kutorudia kosa lile. Ukiingia katika toba ambayo kosa lake linafungamana baina ya mja na mja na Mwenyezi Mungu, linaongezeka sharti moja ambalo ni kurudisha haki ya mtu. Mathalan, umechukua kitu cha mtu, basi unapotaka kufanya toba ulikichukua katika njia ambayo si ya halali, si ya kisheria, basi inatakiwa kwanza uweze kurejesha haki ya yule mtu, kisha ndio ufanye toba kwa kupitia zile nguzo nne, nguzo tatu ambazo ni kuacha kosa lile, kujutia na kisha kuweka azma ya kuto kurudia katika kosa lile. Kwa hiyo hizi ndio nguzo za toba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu cha Qur'ani, baada billahi minash shaitani rajim, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, na tubuni nyote kwa Mwenyezi Mungu enyi mlioamini ili mpate kufanikiwa. La'allakum tuflihun, ili mpate kufanikiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyafungamanisha mafanikio yakienda sambamba na toba. Kwa nini iwe hivi? Kwa sababu kama hatutafanya toba na hali ya kuwa tukiwa tuna maasi, basi hatuwezi kufanikiwa, kwa sababu ndani yake tutakuwa tunafanya ibada ambazo haziwezi kukubaliwa, na mwisho wa siku tutavuna kitu ambacho ni tofauti na matarajio, kwamba tulikuwa tukifanya ibada lakini siku ya mwisho tunaona kwamba hakuna matunda ya ibada hizo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefungamanisha mafanikio pamoja na kufanya toba. Vile vile anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mlioamini tubuni kwa Mwenyezi Mungu kwa toba ambayo ni ya kweli. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alijiwa na mama mmoja. Mama yule alikuwa ni mjamzito. Mama yule akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, mimi nina ujauzito wa zinaa, nimekuja kwako nisimamishie adhabu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia wali wa mama yule kwamba nenda naye, akiisha jifungua mje. Basi wakaondoka wakarejea nyumbani. Baada ya kujifungua akarudi mama yule akamwambia, nimekuja uweze kunisimamishia hukumu kutokana na ujauzito huu wa zinaa. Zinasema riwaya nyingine, mama huyu aliambiwa tena na Mtume arudi aende akamnyonyeshe mwanaye mpaka atakapoacha kunyonya. Akaenda tena akamnyonyesha mpaka alivyomwachisha kumnyonyesha, akarudi tena kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumwambia kwamba amerejea, amsimamishie adhabu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaamrisha kama ambavyo sheria inasema ya kwamba mzinifu apigwe mawe mpaka auawe, akiwa mzinifu huyu yumo katika ndoa. Basi mama yule lilichimbwa shimo, akaingizwa mule, akapigwa mawe mpaka akauawa. Baada ya hapo, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimswalia mama huyu. Sayyidina Umar akamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumba Mwenyezi Mungu, mama huyu ni mzinifu na adhabu imesimama juu yake, iweje leo hii unamswalia tena? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mama huyu amefanya toba iliyo ya kweli, kama ambavyo tumeona aya inasema, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubuni kwa Mwenyezi Mungu toba iliyo ya kweli. Akasema Mtume, mama huyu amefanya toba iliyo ya kweli. Umewahi kuona wapi toba iliyo bora, toba iliyo ya kweli kama aliyoifanya mama huyu? Mama huyu alikuwa akijua ya kwamba kile anachokisema adhabu yake ni kifo, lakini ameweza kufanya hivyo kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Sayyidina Umar kwamba laiti kama toba hii itagawanywa kwa watu 70 wa Madina, basi watu hao watafunikwa na toba hii, wote watasamehewa. Kwa hiyo hatuna haja ya kukata tamaa kwa madhambi ambayo tumeyafanya. Hatuna haja ya kuacha kufanya toba. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man taba qabla an tatlu'a shamsu min magharibiha taba Allahu alayhi, yule ambaye atatubu kabla jua halijachomozea upande wa magharibi, basi toba yake itakubaliwa. Hii ina maana ya kwamba milango ya toba iko wazi mpaka pale itakapofikia dalili za mwisho kabisa za kiyama, ikiwemo jua kuchomozea upande wa magharibi, basi hapo ndiyo milango ya toba itakuwa imefungwa. Na hili linathibitika kwa kauli yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiwaambia maswahaba kwamba kilitokea kipindi bwana mmoja alikuwa akiwaua sana watu, aliua watu 99, lakini bwana huyu akahitaji aweze kufanya toba.
Basi akaulizia katika mji ule, nitampata wapi mwanachuoni, mtu mwenye elimu? Akaonyeshwa kwa mtawa mmoja. Bwana yule akaenda kwa mtawa yule akamwambia kwamba nimekuja mimi nimeua watu 99. Je, ninaweza nikapata toba? Mtawa yule akamwambia huwezi kupata toba. Bwana yule akamuua mtawa yule, akawa amefikisha idadi ya watu 100 ambao amewaua. Akaondoka tena akatafuta mwanachuoni mwingine mwenye elimu, akaonyeshwa mwanachuoni mwingine. Bwana yule akaenda akamwambia, nimeua watu 100, ninahitaji kufanya toba. Je, toba yangu itakubaliwa? Mwanachuoni yule akamwambia, naam, hakuna wa kukuzuilia toba yako, madhali umeamua kufanya toba ya kweli. Basi bwana yule aliambiwa na mwanachuoni aondoke, ahame katika kijiji kile, aende katika kijiji kingine cha wachamungu. Riwaya inasema aliondoka, lakini alipofika katikati ya safari, bwana yule alikutwa na umauti. Baada ya kuwa amekutwa na umauti, akashuka malaika wa rehma na malaika wa adhabu, wakawa wakigombana, wakitofautiana. Malaika wa rehma wanasema kwamba huyu ni mtu wetu, na malaika wa adhabu wanasema kwamba huyu ni mtu wetu, ameua watu. Hawa wanasema amefanya toba. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamshusha malaika mwingine, akawaambia malaika wale wamweke mtu yule katikati, wasimame huku na huku, halafu watulie waone mtu yule atakimbilia upande gani. Riwaya inasema ya kwamba baada ya kufanya vile, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivuta ardhi kuja katika malaika wa rehma, mtu yule akawa yuko katika upande wa malaika wa rehma, kwa maana ya kwamba amesamehewa na amekubaliwa toba yake, akachukuliwa na malaika wa rehma. Kisa hiki kinatufundisha ya kwamba hatupaswi kukata tamaa kwa madhambi ya aina yoyote tuliyoyafanya. Hata kama tumefanya madhambi makubwa kiasi gani, isiwe ni sababu ya kukata tamaa ya kusema sasa mimi siwezi nikafanya ibada, Mwenyezi Mungu atanikubalia vipi ibada zangu kwa haya yote niliyoyafanya? Huyu aliua watu 99 akaongezea na 100, lakini Mwenyezi Mungu alimkubalia toba yake, madhari toba yake ilikuwa ni ya kweli. Lakini jambo jingine ambalo tunajifunza katika kisa hiki na ambalo ni angalizo, kisa hiki hakitufunzi maana ya kwamba sasa kimetupa uhuru wa kuweza kufanya maasi kisha baadaye tuje tutubie kwa makusudi, kwamba huyu aliua watu 100 akafanya toba akakubaliwa, basi na mimi ninaweza nikafanya machafu yoyote yale, nikafanya dhambi aina yoyote yale, nitafanya toba, Mwenyezi Mungu atanikubalia. Kisa hiki hakina fundisho la namna hiyo. Fundisho ambalo linapatikana katika kisa hiki ni kwamba kwa yale ambayo tumeteleza, tumeyafanya nyuma, madhambi ambayo tunaona ni mzigo mkubwa kwamba hauwezi kusameheka, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ya kwamba hayo yote kwake yanasameheka. Tumalizie kwa kuangalia maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema ya ayuhan nasu tubu ila Allahi wastaghfiruhu fa inni atubu fil yaumi mi'ati marat. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, enyi watu, tubuni kwa Mwenyezi Mungu na mtake msamaha. Hakika yangu mimi ninatubu na ninamtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siku mara 100. Huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye tayari ana nafasi yake peponi, lakini anatuambia kwamba anatubu kwa Mwenyezi Mungu na anamtaka msamaha Mwenyezi Mungu kwa siku mara 100. Iweje mimi na wewe tuache kutubu? Iweje mimi na wewe tuache kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu tuliyokosea kwa siri na kwa dhahiri. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu tuliyokosea kwa bahati mbaya